Duniani. Vipi, umefikisha umri wa uzee ama bado?
Mimi bado, lakini kama leo ni siku ya wazee, namuagi babangu Mzee Saidi, Mzee Saidi yuko Mlandizi hapo, Saidi Rashidi, namwambia mzee aendelee na umri wake na namwombea dua kwa siku hii ya leo, aendelee na maisha mazuri, na wazee wote ambao wamefikia umri wa miaka 70, 80, manake tunao akina Mzee Kikwete na viongozi wote ambao wamebaki hapa, najua wengine wamefariki, si ndio? Lakini na wao waliofariki vile vile tunaombea dua. Hii ndio siku yao na sisi tunawafuata kwenye uzee. Unaona na mimi tena
Hivi bado kama mingapi?
mimi kwenye uzee bado miaka kama 10 tu. Kwa sababu 40.
Bwana, kweli umri umeenda. Una 40 kweli.
Sasa nikishafikisha 50 unajua maana na mimi nakuwa mzee.
Kumbe 50 unakuwa ni mzee tayari eh?
50 mzee mpaka miaka 80 70.
Naam, jitambulishe jina mzee.
Mimi naitwa Ahmed Hassan.
Bwana Hemedi Hassan, gazeti la Nipashe linasema kwamba Gamondi anasema kwamba ifikie wakati mashabiki wa Yanga mkubaliane, si kila mechi yatafika mabao yale ambayo nyie mmezoea zile 5, 6, sijui 10. Hivi ni kweli mashabiki wa Yanga mmefikia kiasi hicho kwamba timu ikishinda bao moja mnakuwa hamna furaha?
Unajua kuna propaganda za media, kuna propaganda za watu ambao wanauchambua mchezo. Wale wamezalisha kati ya mgongano wa mashabiki wa Yanga na wa Simba. Kwa hiyo ilionekana kwamba Simba kwa sababu yeye ana magoli mengi, ikaja ni vita ya nini? Ya magoli, kwa sababu amehesabu magoli 10 ndani ya mechi ngapi? Mechi 4, si ndio? Sisi Yanga tunajua kabisa hata mwaka jana KMC alituchangia magoli 3 mzunguko wa kwanza, akatuchangia magoli 5 mzunguko wa pili. Simba akawa mtu wa pili ametuchangia magoli 5, akaja kuchangia magoli 7. Hayo yote ni magoli mengi. Na kuna wengine walipigwa goli 1, wengine walipigwa magoli 2. Kwa hiyo huu mpira wa magoli kwa Yanga mimi nauona upo. Na hapa wenzangu Yanga kwamba matumaini yapo ya kuwa na magoli mengi, wala siwe na wasiwasi, kwa sababu kuna mtu labda huenda tarehe 19 akalionja joto la jiwe.
Sijakuelewa, tarehe 19
Tarehe 19 kuna mtu anaweza akalionja joto la jiwe vile.
ambalo joto la jiwe linakuwa ni lipi hilo?
Joto la jiwe ni jiwe ambalo limepashwa moto afu unakuja kulikalia. Yaani kuna mechi ya dabi. Kwa hiyo lile jiwe sisi tushalikaanga moto, sasa mtu atakuja kukalia goli zake 6, 5, tuna uhakika lazima atapigwa nyingi.
Yaani inaonekana sasa Yanga mtataka muanzie ushindi mwingi tarehe 19 ndio mnataka.
Na ndio kitu tunachokitaka, kwa sababu huwa tukimfunga labda Namungo goli 1, kuna mtu roho inamuuma kwamba mimi mbona nilifungwa goli 5, mbona huyu unamfunga goli 1. Kwa hiyo kuna mtu ana wivu kwamba kwa nini mimi nipige goli 5, wenzangu wanaishia goli 1. Na ndio maana Yanga anapompiga mtu goli 1, kuna watu wanalalamika pembeni kwamba oh, mimi nimedhalilishwa, mbona huyu mdogo kuliko mimi hadhalilishwi kama mimi nilivyodhalilishwa.